Blake, nakuona umetuma ujumbe, hujapoteza sana, karibu. Namwona Samson Kareuma uko ndani, John Araka uko ndani, asante sana. Thank you for being part of this lovely show. You guys make everything happen. Asante sana. Even as we are wrapping up, I'll begin by giving Mise the closing moment and everyone else. Dakika mbili mbili, mbio mbio, tukifunga, alafu tumalize show. Mise, go ahead.
Asante sana. I think I just want to go to in the year 2008, Kiraitu Murungi in Parliament made a statement that I want to look and reflect on the current situation of Kenya. He said that we are unable to fight corruption because we have converted corruption into a planned political instrument for beating down political opponents to destroy their career or the career of those we don't like. And this echoes the words or the sentiments of my friend Simba Netaya, who said that he doesn't understand why Uhuru has not or does not like William Samoei Ruto, and even hajampa vyombo vya madola kama sijamnukuu vibaya. Kwa hivyo, nakumbuka, I also want to go on record that William Samoei Ruto has been a president also, or rather politician, who has had challenges. But somehow you will find that every time people planned against William Samoei Ruto, he found out a way that the very same people who have want to oust him, and I recall that there was a motion that was brought to Parliament to censure, or motion of vote of no confidence, and the motion was quashed, but because the people believed in William Samoei Ruto. And it is the same Martha Karua, who was then the Minister of Justice, who was asked by the Member of Parliament then, Kiraitu Murungi, to show the people what were the practical measures that she had taken in combating or fighting corruption as opposed to making public noise. And so today I want to pose to the same question that the Prime Minister has had, I mean, our able, or rather, the man that was contributed to the progress and democracy of our country, has had the chance to be in the government as the second in command. And I want to ask, what measure did he put in place to fight corruption as opposed to complaining or joining us who are not able, who do not have even the powers to influence or even call for the mass to come and, you know, bring change that he has so desired. There was a gentleman who left here. His name was Thomas. He said kwamba Raila anapigania kuondoa uchafu, lakini pia tunaona kwamba Raila amesaidiwa katika kupigana na kuondoa uchafu. Kwa hivyo hatuwezi tukampa credit peke yake. Kuna wale ambao wamesimama naye kidete, kama mojawapo akiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo vile ndugu yangu Geoffrey alisema, haiwezekani kugeuza ama kuleta mabadiliko within 6 months. Mabadiliko ya kiuchumi inahitaji muda, na historia inatuonyesha kwamba hata zile nchi ambazo zimenawiri kiuchumi, tuanzie mojawapo ikiwa ni nchi ya Marekani. Tukiangalia in the year 2008, there was a recession, the greatest recession that ever happened, but it took almost 4 years with all the resources that the country had, with all the goodwill that people had, it took Almost 4 years, a whopping 4 years for us or for that country to start realizing the economical impact or leadership of one Barack Obama. Kwa hivyo na, la mwisho ni kusema kama matakwa ambayo Bwana Raila Amolo Odinga ameleta kwamba mojawapo ni kuleta electoral reforms. Je, hivi kwamba Raila amepuuza zile, you know, the other governments of arms of government ambazo zimewekwa pale ili kunapokuwa na hitaji tunapitia pale kama vile parliament, senate? Mbona hatujapitia pale na mbona tujaenda kwa mwananchi wa kawaida tulete haya mapendekezo yapitie katika parliament ama senate ili yageuzwe kuwa sheria ili yapate kutusaidia kama wananchi, kama kwamba sisi tunapenda ukweli ama lengo letu ama lengo la kinara wa upinzani ni la ukweli, la kupigania mwananchi ambaye ni wa chini. Hivi mwisho nasema nataka kuuliza, na niliuliza hapo awali, kwamba anayekuwa wa karibu sana na wa undani sana ambaye ni Babu Owino ameonekana akisema kwamba Raila Amolo Odinga ama kundi la Raila Amolo Odinga walikuwa na njama ya kuiba kura pia, na wamesema hadharani kwa vyombo vya habari. Je, hawa wanahitaji kuchukuliwa hatua? Na kama wanahitaji kuchukuliwa hatua, mbona inaonekana basi kwamba kinara wa upinzani yeye anataka kukaa ama kujipendekeza kwamba yeye ako juu ya sheria na yeye anatunga sheria zake zaidi ya viongozi wengine? Kwani yeye aheshimu sheria? Hilo ndio jibu ningependa haswa sana sana ndugu yangu Simba Neta haya alishughulikia atakapopata fursa ya kuliongelea. Asante sana.
Asante sana. Mzalendo, maoni yako ya mwisho kabisa, kauli yako ya mwisho. Mzalendo, ulilala?
No, sijalala, sijalala ndugu yangu bana. Sijalala. Nilikuwa nasikia maoni ya Mise. Sijui kama unanisikia.
Nakusikia kabisa, endelea.
Me, what I can say is that as a country we have a very rich and historical culture, and we don't want a situation where politicians use the socio-economical aspects in our society to divide us. We know people who are living around the slums are economically disadvantaged compared to people living in other areas. That is why politicians are all the time having political rallies around these slum areas because
Wa Mzalendo for the first time amepotea. James Mboro, maoni yako ya mwisho, alafu tutamaliziwa na Simba.
Nimepotea.
Geoffrey, sorry, ulikuwa umepotea.
Oh, okay.
Malizia tu.
Oh, nilikuwa, what I was saying is that we have a situation where politicians in our country keep on using the situation or our status, meaning the social economical status of where you are living, especially people living around Kibra, Kawangware.